Ya jina la Yesu Kristo. Cha kwanza lazima uwe na ngao. Hii ngao inaitwa imani. Imani yako kwa Mungu inakupa ujasiri wa kuzuia kila mishale. Mishale maana yake ni maneno yaliyo opposite, ni maneno yaliyo kinyume. Wakati Mungu anasema nitakuinua, liko neno lingine linasema hauwezi kuinuka. Wakati Mungu anasema nitakubariki, kuna neno lingine linasema hauwezi kubarikiwa. Wakati neno linasema mimi ni Mungu nikuponyaye, unasema haiwezekani kupona ugonjwa huu nilio nao. Hiyo ndiyo mishale ambayo ile imani ambayo ni ngao uliyo nayo katika kumwamini Yesu Kristo inaweza kuizuia. Ndio maana wakati mwingine mtu anakuambia vipi, unaendeleaje? Hali sio nzuri. Unaambiwa usiseme hali sio nzuri, sema namshukuru Mungu anayenishindia na zaidi ya kushinda, kwa sababu katika yeye Mungu hakuna lisilowezekana. Lakini pia lazima uwe umeokoka. Naposema vaa chepeo ya wokovu, maana yake ile kofia element ambayo unaivaa ni usalama wako, kwa sababu inafunika ufahamu, inafunika kichwa. Maana kichwa chako ndicho kinachokontrol mwili wote mzima. Mahali pengine kwenye mwili panaweza pakaumia, lakini ikiwa kichwa kinaendelea kufanya kazi yake vilivyo, mahali palipoumia katika mwili patapona penyewe. Maana ufahamu wako utapeleka mawasiliano, utaamuru chembechembe hai za damu zilizo katika mwili wako zipeleke matibabu na msaada pale, itapeleka maaskari pale pa kudifendi kila bakteria, kwa sababu kichwa chako ni kizima. Kichwa chetu katika vita vyetu ni wokovu wetu, ndiyo silaha yetu ya kupambana na falme za nguvu za giza na wakuu wa anga. Hatuombi kwa sababu tunapiga kelele, hatuombi kwa sababu tunatoa maneno peke yake, lakini pia tunayo silaha nyingine. Silaha hii ni upanga. Hakuna mtu anayekwenda vitani asiyekuwa na upanga. Watu wa kale walipigana kwa vita ambayo walitumia mapanga, walitumia aro, mishale, walitumia mikuki, walitumia kombe, walitumia mawe. Hivyo hii silaha ambayo unaweza nayo ya kumpiga shetani, hii silaha inaitwa neno la Kristo. Kama hauna neno la Kristo ndani yako, vita hivi huviwezi. Lakini kwa sababu uko miongoni mwa hao wanaoviweza, usiogope, maana wako wanaoviongoza vita. Tuko sisi ambao Bwana ametangulia kutuweka mbele zako kama majemedari wanaoongoza vita, kama mashujaa walioshinda wapate kushinda. Hivyo wakati wa sasa, hata kama yatumiki mawe, ziko silaha za kisasa zaidi, ziko heavy grenade, yako mabomu, yako masilaha masenji, yako rocket ranger, silaha za masafa ziko AK-47. Silaha hizi zinaonekana katika ulimwengu wa roho zikipambana kinyume cha adui yako, lakini yako vifaru, ziko jet fighter, ziko ndege, ziko parashuti. Haya yote yanaonyesha utandawazi, yanaonyesha ukisasa, na sisi watu wa kiroho ni watu wa kisasa zaidi. Hivyo neno la Kristo kadiri lilivyo kwa wingi ndani yako linafananishwa na silaha za vita vyetu. Lakini pia iko silaha nyingine. Hii silaha inaitwa mkanda. Maana yake mkanda, tumaini linategemeza mavazi yako, kile kinachoweza kukufanya ukatengemaa. Maana yake kinaitwa mkanda. Katika ulimwengu wa roho lazima uwe na kitu kinachoitwa mkanda, kinachoshikilia na kuyategemeza mavazi yako. Lakini iko silaha nyingine ambayo ni utayari, kuwa tayari. Hii tayari maana yake huwezi kutembea katika mbichini, huwezi kutembea katika kokoto na katika mawe. Ikiwa miguuni haukuvaa viatu, ikiwa hukuvaa buti za kukusaidia kupambana na hali ya ardhi, Lazima ukamilike katika vita. Hivyo silaha za vita vyetu zina nguvu katika Bwana, hata kuangusha ngome, hata kuangusha mawazo mabaya, hata kuteka nyara fikra zimtii Kristo. Saa hii inakupa dakika moja ya kuvaa silaha hizo. Vaa silaha hizo sasa. Vaa silaha hizo sasa. Mkono wa Bwana wa ushindi uambatane nasi katika vita. Vita si yetu, vita ni yako Bwana. Vita hii si yetu, vita ni yako. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, saa hii tunainua bendera ya ushindi, tunainua bendera yako katika vita vyetu na jeshi letu Bwana. Tazama, tunainua sanduku la agano likitangulia mbele ya majeshi yetu Bwana, tukikabili falme za giza, tukikabili kila kiinukacho kinachoinuka juu ya madhabahu hii, kinachoinuka juu ya watoto wako hawa, kinachozuia mahudhurio, kinachoinuka juu ya anga hili, kinachoinuka juu ya maisha yao, kinachoinuka juu ya uchumi wao, kinachoinuka juu ya watu wao, kinachoinuka juu ya watu wako, kinachoinuka juu ya familia zao, katika jina la Yesu Kristo. Kwanza namfunga mkuu wa anga hili na seta falme za giza, kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Jehova, kijiinuacho juu ya elimu ya Jehova Adonai, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu aliye hai, ninakamata viti vya enzi vya wafalme wa dunia hii, vya wafalme wa anga hili, kila kilichoinuka, huyu mkuu wa anga la Mbezi, mkuu wa anga la Msigani, ninaseta kiti chako cha enzi, ninaangusha makazi yako, ninang'oa falme wako, ninaharibu majeshi yako, ninaharibu silaha zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa radi ya moto, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichoinuka juu ya anga la Mbezi, juu ya anga la Msigani, kinachosababisha kiburi kwa watu, kinachosababisha utoro, kinachosababisha watu wasiokoke, ninaachilia radi ya moto na pasua hivyo vifungo, kila mamlaka ya kuagiza hizo roho za madhabahu ya dini nazipasua sai kwa radi ya moto, kwa jina la Yesu Kristo. Epesakarabakuria, ufalme wa giza, ufalme wa kichawi, wanaoroga watu wa Mungu wasio na hatia, wanaoroga watoto wao wasifaulu shuleni, wanaoleta magonjwa, magonjwa mengine sio magonjwa, magonjwa mengine ni uchawi. Napiga huo uchawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nang'oa kila aina ya uchawi wa ng'ombe, kila aina ya uchawi wa mbuzi, kila aina ya uchawi wa njiwa, kila aina ya uchawi wa kongoro, kila aina ya uchawi wa paka, kila aina ya uchawi wa mbwa, kila aina ya uchawi wa nyama, kila aina ya uchawi wa fisi, kila aina ya uchawi wa machini, uchawi wa baraka, uchawi wa kupiga fundo, uchawi wa kuroga, na upiga sai kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa viambaza vyote vinavyozuia mahudhurio, kila sababu inayosababisha watu wakose ibada, wakose kumwabudu Jehova Adonai, saa inaisambaratisha kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu achia, ardhi achia, majeshi ya pepo wabaya, saa inawafekelea mbali. Naangusha deraya zenu, naangusha vifaru vyenu, napiga kwa radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo. Oroboza karamasete labasakarabakaria, kila nafsi iliyo hai, kila roho iliyo hai nimeikamata sai kwa damu ya Yesu Kristo. Inti Kristo sai ninaikamata sai kokote ilipo sai kwa jina la Yesu Kristo. Kama unafanya chochote, acha hicho na Ninachofanya ninakuamuru sai kwa jina la Yesu. Ni saa ya ibada. Umekamatwa, unakamatwa sai, unakamatwa. Malaika wa Bwana walete sai, walete katika ibada, katika madhabahu ya Niedeni, walete sai kwa uweza wa kisulisuli, kwa upepo wenye nguvu, kama ulivyowaleta Kware katika ile kambi ya Waebrania, walete sai wenyeji wa Mbezi, nakamata fikra zao, nakamata fahamu zao, naziteka nyara, nateka mawazo yao, nateka imani yao ikutii Kristo Yesu. Masaa haya, maana silaha yangu ambayo ni imani katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo inayo uwezo wa kukamata kila roho, kila nafsi kwa utukufu wa Jehova Adonai. Barabosekarabese repakaramakando orabakaresepeleta repakarebosepekatenda rekabarebetoromokoria, kila kiambaza, kila ukuta uliozuia, kila shimo likajazwe sai, kila kilima kikasambaratishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha makao ya mbweha kila mahali ambapo roho zimefungiwa katika hayo magereza ya gizani, katika hayo magereza ya gizani, mahali pa siri, mahali pa giza, hayo magereza sai nayapiga bomu ya atomiki ya damu ya Yesu Kristo, nayesambaratisha, maana yameibiwa roho za wanadamu, akili za wanadamu zimeibiwa, ufahamu wao umenyang'anywa katikati yao, wala mawazo yao sio yao, wala akili zao sio zao, maana haziwasaidii kuwaza na kufikiri, kwa sababu zile akili njema ziliibiwa na wachawi, ziliibiwa na waganga wa kienyeji, wakazificha katika magereza ya giza, mahali pa siri. Na bomoa hayo magereza, zile roho zilizo kifungoni sai ninazitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, zilizo katika vifungo vya giza, kwenye mapango, kwenye mashimo, nabomoa hiyo mifuniko, nabomoa hayo mapango, napiga radi hayo madari. Hizo roho zilizowekwa zingine ni misukule, zitoke sai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia kosemo, achia, achia giza, achia, achia utandawazi, achia, achia dunia, achia wateule, achia maisha ya watakatifu, achia maisha yao, achia fedha zao, achia utajiri wao, achia kazi zao, na kulaani sai. Ewe kuzimu, ewe giza, achia jeshi la pepo wabaya, na kupiga sai, na kusambaratisha, na kupiga kwa upofu, na kutawanya sai kwa mvua ya mawe ya talanta, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinachoinuka mahali pa siri, madhabahu za giza, mahali pa kafara, na bomoa hayo madhabahu ya ukoo, madhabahu ya mabibi na mababu yanayoyafuatilia maisha yako. Hiyo minyororo iliyokufunga usifanikiwe, hiyo minyororo inayofuatilia maisha yako, nakata huo mtandao, nakata huo mtandao, giza lote litoke kwako. Mahali walikofanya vikao chini ya bahari kwa siri, navunja hayo maagano, navunja hayo maazimio, navunja huo mtandao, napiga runinga zao, napiga network zao kwa jina la Yesu, nasambaratisha TV zao kwa jina la Yesu. Hao maajenti wa kuzimu nawapiga sai kwa radi ya moto, uchawi wa kuku, uchawi wa bata, uchawi wa kila namna, uchawi wa panya, uchawi wa mende, uchawi wa funza, uchawi wa kila mdudu, kwa jina la Yesu nabatilisha mashauri yote gizani, roho ya kuchelewa, roho ya kusambaratika, kwa jina la Yesu naipiga sai, kwa jina la Yesu naitawanya, naitawanya kwa mishale ya Yesu, naitawala kwa misuli ya Yesu, naitawala, naitawanya, naitawanya sai kwa jina la Yesu. Naachilia mianzi, naachilia mianzi, naachilia miali ya moto kwa jina la Yesu. Nateketeza, nateketeza falme zote za mauti, falme zote za magonjwa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya diabetes, kila aina ya ugonjwa, magonjwa ya pumu, magonjwa ya misuli, magonjwa ya kupumua, kwa jina la Yesu yapigwe sahi. Porobosakarama vigo kukufeli, nakataa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya fahamu, magonjwa ya wenda wazimu, nayapiga sahi. Wenda wazimu achia kwa jina la Yesu. Naipiga roho ya talaka, naipiga roho ya ufukara, naipiga roho ya umaskini sahi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Kila lolote linalozuia kufanikiwa kwa watoto wa Mungu, kufanikiwa kwa kanisa, kufanikiwa kwa wateule, Kufanikiwa kwa vijana wangu nakipiga sai kwa damu ya moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Niangusha wakuu wa anga waliojipanga kinyume cha madhabahu, waliojipanga kinyume cha watakatifu wa madhabahu, wapigwe sai, waachie, hawana nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Na wazungushia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo, na wazungushia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo, na wazungushia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Yarabase korobose verakanda. Horobosa karamatarabakuria. Repasa karabase parekuria. Ramase korobokoria. Na kusanya wachawi wote wa East and Central Africa walioinuka na kufanya maamuzi na kufanya vikao vyao na ushirika wao ili kusambaratisha mtu mmoja wa Mungu. Napiga kila aina ya vikao vyao, napiga maazimio yao, nayasambaratisha, nayafutilia mbali, napiga roho za ajali, nakataa roho za mauti katikati ya watu wa Mungu, katikati ya wateule wa Bwana. Repayenderobose karama yepe harobose karamakonda repo ya karama karama yepokorobokoria. Shujaa wa Israeli, Jehova Adonai, Simba wa kabila la Yuda, simama na upanga wako, simama na uweza wako Bwana, wapiganie watu wako. Umetupa mamlaka juu ya anga na juu ya ardhi. Naamuru mashariki waachie watu wako, naamuru magharibi walete watu wako, naamuru kaskazini walete watu wako, naamuru kusi wakusanye wateule wa Bwana kwa ajili ya kusudi la Bwana, kwa ajili ya saa ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu, asante kwa kuwa umeshuka katikati yetu na uweza wako na nguvu zako na silaha za kivita vyote Bwana. Hivyo Bwana, hatutaogopa, hatutaogopa chochote, maana uko katikati yetu kutupigania. Adonai repa ya dorobosa karebe koria. Yese korobokoria. Robose pakaretira. Orobo yandera makoira mesa. Robosa pekateromokoria. Mendorobo karabakariasi. Karoboko sapetara mekuri. Soro koboria batura mikanda. Robosa karama yandara makoria. Robo sepakatoromokoria. Anoro yepokarobosaka. Shapakatoromokenda. Ramaya pakoroboseta. Yendorobo karamakoria. Karobosetaramakoria. Lekosakaramakoria. Kuna watu ambao tangu tumeanza kuomba hawajafungua vinywa vyao, na hawajafungua vinywa vyao sio kwa sababu hawataki, ila kwa sababu hawajui, halafu wanaogopa, halafu hawaamini kwamba neno watakalolisema litakuwa. Sasa kila mmoja atafungua kinywa chake, na utafungua kinywa chako kwa kulisaidia neno moja tu. Utakuwa ukisema moto, chochote nitakachotaja wewe sema moto wa Yesu uchome. Nafikiri hiyo ni lugha rahisi kwako. Usiwe ni mhudhuriaji mtazamaji, lakini shiriki pamoja nasi. Kwa ninapoenda kuanza sasa hivi, nataka nisikie shauti ya hakuku ya nguvu, watu wakisema moto wa Yesu. Bwana Yesu. Sijasikia.
Akizungumza hakuna hata mmoja asiyefungua mdomo wako. Ee Bwana Yesu, moto wako ushuke, moto wako uwake, moto wako uchome, uchome wachawi wanaofuatia maisha yangu, uchome mauti yanayofuatia magonjwa yangu, uchome wachawi wote wanaofuatia familia yangu, uchome kila kitu kinacho kinyume na mimi. Moto wa Yesu uharibu kila kitu, makao ya mbweha, makao ya mbwa moto, makao ya fisi, makao ya wachawi, makao ya magonjwa, makao ya madhabahu za giza, makao ya wachawi, viringe vyao majini yachomeke na moto wa Yesu, mauti ichomeke na moto wa Yesu. Moto wa Yesu umewaka sasa katika anga lote la mwezi kuharibu falme zote za giza, za mauti, za uharibifu, kila kinachozuia mafanikio yangu kichomeke na moto wa Yesu. Kila kinachozuia biashara yako kichomeke kwa jina la Yesu. Adui zako wote walioinuka kinyume chako wachomeke kwa moto wa Yesu. Kila chochote, kila chochote kisichotokana na kusudi la Jehova kichomeke kwa moto wa Yesu, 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 unashuka sae, unashuka sae, unaharibu kila ufalme wa kuanga, wa kuagiza viti vya enzi na usultani ya majeshi yote ya pepo wabaya kwa jina la Yesu Kristo. Moto uchome na kuteketeza makao yote ya giza ndani yako, magonjwa yote, roho zote za ufukara zichomeke sasa kwa moto wa Yesu.